Mambo vipi mdau na mtazamaji wa Sam Shop Zone? Sasa kama ilivyo kawaida kuweza kukusanua, kukupa trick mbalimbali za teknolojia, namna gani ambavyo unaweza kuitumia teknolojia kwa faida, unaweza kutumia mitandao kuweza kujiingizia pesa. Sasa yamkini umekuwa ukitamani kufanya biashara lakini changamoto yako kubwa ni mtaji. Sasa hii leo katika video hii nitakwenda kukuelezea namna gani ambavyo unaweza kufanya biashara bila kutumia mtaji wa aina yoyote. Unachohitaji kuwa nacho ni simu yako au kompyuta pamoja na bando lako. Twende pamoja mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili niweze kukueleza. Katika video za nyuma niliwahi kuzungumzia kitu kimoja kinaitwa affiliate marketing, ambapo hapo unakuwa una promote bidhaa za watu wengine na unaweza kulipwa commission kulingana na wateja wanaonunua bidhaa hiyo. Nilizungumzia namna gani ambavyo unaweza kutengeneza pesa kupitia AliExpress, ambapo utajiunga kwenye affiliate marketing ya AliExpress na utaweza kujiingizia pesa kupitia mfumo huo wa affiliate marketing. Kama unahitaji kufanya affiliate marketing, rudi nyuma katika video zilizopita kwenye chaneli hii, utaweza kupata video ambayo nimeweza kuelezea namna gani unaweza kufanya affiliate marketing, kuanzia namna gani unaweza kujisajili kwenye AliExpress affiliate marketing mpaka ni namna gani ambavyo unaweza kufanya. Sasa hii leo nitakwenda kuzungumzia kitu kinaitwa drop shipping. Drop shipping ni mfumo ambao umekaa kama triangle, kwa maana kwamba kunakuwa na watu watatu. Kunakuwa na wewe ambaye una store yako, kunakuwa na mteja, lakini kunakuwa na supplier. Wewe hauhitaji kuwa na bidhaa wala huhitaji kuwa na pesa. Unachokifanya wewe ni unakuwa unafanya advertisement ya bidhaa kulingana na namna ambavyo mfumo unaokuwa umepanga wewe kuutumia. Kwa mfano, unaweza kutumia Shopify, application ya Shopify. Kwenye Shopify ina maana wewe unachokifanya unajiunga na Shopify, unajisajili, unafungua account, unafungua store yako kwenye Shopify. Alafu baada ya hapo unachukua ukikifanya, unakuwa una push bidhaa zako kutoka kwenye platform mbalimbali kama AliExpress au kwenye Alibaba, then bidhaa hizo zinakuja kwenye account yako, kwenye store yako. Lakini zinazokuja kwenye store yako, bei inayokuwa inaonekana pale ni bei ambayo inakuwa inaonyesha baada ya kuwa tayari kuna bei ya bidhaa, kuna bei ya usafiri na kuna profit ambayo utaipata wewe. Sasa kwenye AliExpress, kwenye Shopify ni kwamba wewe wakati unajiunga ili uweze kufanya yote hayo utahitaji kulipia $1 kwa kila mwezi ndani ya miezi mitatu. Lakini baada ya kuwa tayari umeshamaliza miezi mitatu, kiwango huwa kinapanda ambacho unatakiwa kulipia kama Shopify fee. Kwa hiyo unaweza kulipia kwa miezi inayofuata baada ya hiyo miezi mitatu, nadhani unalipia $18 kama sijakosea. Baada ya hapo wewe unachokuwa unakifanya unakuwa unafanya kutangaza ile biashara, na kama ukihitaji kutengenezewe ads na makampuni mbalimbali ya ads, napo unaweza ukajiunga na, lakini na yenyewe unakuwa unalipia, gharama zao kidogo zinakuwa ni kubwa. Kwa hiyo wewe utachagua ni namna gani ambavyo utaweza kufanya. Sasa hiyo dropshipping ambayo nataka nikuonyeshe iko hivi. Mteja anakuwa huyu hapa mteja, kwa sababu wewe unakuwa unatangaza bidhaa yako. Kwa hiyo huyu mteja ataiona bidhaa, then ataweka oda kwako hapa kwenye store yako. Akishaweka oda kwenye store yako, wewe utakachokifanya utapushi ile oda kwa supplier. Kwa hiyo oda itatoka kwa mteja itakuja kwako, wewe utachukua ile oda utaisend kwa supplier. Alafu huyu supplier sasa atapush hii oda baada ya kuwa tayari ameshaifanyia kazi. Huu mzigo atakaopata hatautuma kwako, kwa sababu anajua ni drop shipping, ina maana atatuma mzigo huu kuja kwa mteja. Kama ukiwa umetumia Shopify au application nyingine ambazo zipo kama Shopify, ina maana huyu supplier anachokifanya, ule mzigo hatautuma kama umetoka kwake, anautuma mzigo kama umetoka kwako, utakwenda kwa jina la store yako. Kwa mfano mimi kama store yangu ni Sam Shop Zone, ina maana mzigo utakao kuja kutokea kwa supplier, mzigo huu utamfikia mteja wangu ukiwa unaonekana umetoka Sam Shop Zone.
Nafikiri mpaka hapo tutakuwa tumeelewana. Sasa hiyo ni njia ambayo unaweza kuitumia kuweza kufanya biashara bila kuwa na mtaji wowote. Lakini sasa wewe kama unasema mimi siwezi kulipia hizo fee, maana hizo fee ni kubwa sana kwa mwanzoni, ikiwa haujafanya biashara au ikiwa ni biashara itakuendea vibaya utashindwa kuuza bidhaa, hizo gharama ni kubwa sana. Lakini ikiwa biashara itaenda vizuri, kwa kweli hizo fee ni ndogo sana, kwa sababu faida unayoitengeneza inakuwa ni kubwa sana. Okay, sasa alternative nyingine ni kwamba unaweza ukawa una promote hizi bidhaa pasipo kutumia hiyo Shopify au hizo application nyingine, ukataka wewe utumie mfumo wako mfumo wako mwenyewe. Okay, unaweza ukawa na website, ukatengeneza website ambayo ni e-commerce kama zilivyo website nyingine za e-commerce. Then unachokifanya wewe unakuwa unaweka bidhaa pale, unakwenda maybe kwenye AliExpress, unachukua bidhaa ambayo let's say labda kuna peni yangu hii hapa. Hii peni mimi nimezinunua zikiwa mbili, zina cost $2 zote kwa pamoja zikiwa mbili, zina cost $2, nikiwa tayari nimewekewa na lebo yangu hii hapa. Unamwambia supplier pale, anakuwekea. Sasa hizi peni mimi nilizinunua kwa $2 zikiwa mbili, kwa maana kila peni moja ni $1, ikiwa na usafiri wa kuja mpaka mkoani kwangu. Ilikuja ikafikia Kigoma, then utaratibu kama huko mawilayani huko utapigiwa simu mzigo ukifika, then utaangalia namna ya kuweza kuupata. Kama utalipia nauli ukufikie, kama utafuata mwenyewe ni wewe. Okay? Kwa hiyo utakachokifanya sasa, mimi kama ninaiweka hii hapa kwenye mfumo wa dropshipping, nitakwenda kuitangaza hii kwa bei ambayo maybe nasema hii ni $2, hii peni moja ni $2, ikiwa na usafiri wa kuishia mkoani, nikiwa na maana kwamba yule supplier anajua atatuma mzigo utaishia mkoani. Sawa? Kwa hiyo utakachokifanya wewe, utaitangaza kwenye website yako, utaiweka kwenye website yako kwa bei hiyo, au unaweza ukawa unatumia tu kwenye mitandao ya kijamii ya kawaida una promote, then mteja ataweka order kwako. Utakachokifanya wewe, atakupa details zote, yuko wapi, mkoa gani, wilaya gani, namba yake ya simu, jina lake. Then wewe sasa atakutumia hela, alafu utaiweka kwenye akaunti yako ya Visa Card. Nadhani nilishaelezea huko nyuma namna gani ya kutengeneza Visa Card, unaweza ukaangalia. Then tafuta supplier huyu ambaye anauza hii peni, weka order, alafu sasa kwenye address na sehemu gani aipeleke, unaweka address ya yule mtu, unaweka na jina lake. Kwa hiyo baada ya hapo huyu mtu akishakuwa ametumiwa mzigo, wewe utakuwa unaendelea kutrack. Kama ni kwenye AliExpress, utakuwa unaendelea kutrack huu mzigo kuweza kuona umefika wapi. Kwa hiyo utamwambia hii product, utaweka pale muda, itabidi umwambie kwamba huu mzigo unafika, wewe unafika baada ya muda fulani. Okay? Ili kusudi asije akaanza kukusumbua kwamba mzigo ambao unachelewa. Inabidi kabla ya kununua awe anajua kabisa kwamba huu mzigo unakuwa unachukua muda fulani, kwa sababu yule mteja anavyoweka ile bidhaa yake huwa anaweka estimated delivery time kwamba itachukua muda gani. Kwamba mteja kwa mfano akinunua leo tarehe labda tarehe 7 ataipokea tarehe fulani. Akinunua leo tarehe ngapi ataipokea tarehe fulani. Na huo muda unaokuwa umewekwa ile estimated delivery time huwa ni makadirio ya juu. Sawa? Maybe kwa mfano mimi nilinunua mzigo mwezi wa 11 mwishoni, hizi peni niliziagiza mwezi wa 11 mwishoni, then estimated delivery time ilikuwa ni Januari 15. Lakini hii hapa ilinifikia tarehe 27 mwezi wa 12. Kwa hiyo ilifika kabla. Kwa hiyo ukimwambia yule mteja ule muda, ina maana anakuwa amekubaliana nao mpaka aje kununua. Anakuwa amekubali kwamba kweli nitaweza kuisubiria mpaka muda huu. Lakini ni kwamba yeye ataipokea kabla ya huo muda, na akishapokea mzigo atakwambia kwamba mzigo nimeupokea. Alafu baada ya hapo wewe utaconfirm kule kwamba tayari mzigo wako umekwisha fika. Na hivyo ndivyo unaweza kujitengenezea pesa. Wewe utaangalia kwamba mzigo huu huku kwa supplier una shilingi kadhaa, ikiwa ni pamoja na usafiri, then utaangalia wewe faida yako unataka iwe ngapi, alafu utaweka hapo. Utakuwa umejitengenezea pesa kirahisi sana bila kutumia nguvu kubwa. Na hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza pesa kupitia drop. Kufikia hapo niseme sina la ziada, tukutane Jumapili ijayo katika video nyingine. Cha msingi kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata video zetu. Asante.